Sema ukikubali na kutii, nitakula mema ya nchi. Watu wengi sana wamekubali, lakini si watii. Na hapo ndo kwenye shughuli. Utii ni nidhamu, ni utashi. Ukiambiwa nenda hivi, nenda. Roho Mtakatifu akikwambia kaa hapa, kaa. Akikwambia simama, simama. Akikwambia sasa omba, omba. Tunalinua jina lako wakati na majira haya. Sisi ni wenye dhambi tuliopungukiwa na utukufu wako. Naomba turehemu na kutusamehe kabisa pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako. Sisi ni wanadamu, yawezekana kunena kwetu, kutenda kwetu tumekukasirisha. E Bwana, tunasogea mbele zako asubuhi ya leo na mchana wa leo, tuweze kuona neno lako la uzima na uendelee kutuhudumia sawasawa na kusudi lako. Ninakualika Roho Mtakatifu ushuke utuhudumie. Ninakualika Roho wa Mungu shuka utuhudumie wakati na majira haya. Turehemu Bwana Yesu, tutakase na kutuosha kwa damu yako thamani. Tunaomba uwezo wako, tunaomba mamlaka yako, tunaomba nguvu zako Baba, uwe upande wetu. Jina lako liinuliwe Bwana na jina lako libarikiwe. Basi nakuomba Roho yako Mtakatifu akatuhudumie wakati huu, kila mmoja aliyofika mahali hapa. Asante kwa upendo wako, asante mfalme wa amani, asante kwa upendo wako. Jina lako liinuliwe sasa na hata milele. Amen. Shalom, shalom. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Amen. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa upendo wake na uwezo wake. Kwanza ni wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu ambalo ni msaada kwako, ambalo ni baraka kwako, linasababisha uvuke katika viwango vingine vya kiroho na kubarikiwa zaidi katika kila jambo ulitendalo kwa kupitia neno hili la uzima, neno la Mungu. Kwa wiki nzima tumekuwa katika kipindi cha maombi ya kuombea mambo yako na kuliombea kanisa kwa ujumla na kuombea kanisa hili la ARARAT. Kwa wiki nzima katika hayo maombi tuko katika ufunguo wa maombi. Tulisema kwamba kichwa cha somo kinasema jinsi maombi yanavyotenda kazi ndani ya mtu, jinsi maombi yanavyotenda kazi ndani ya mtu. Kwanza tukasema kwamba maombi ni silaha. Maombi ni silaha, yanasababisha shetani akimbie na kupigwa. Kusema maombi ni silaha. Na tukaona kwamba unapotaka kuomba kuna vitu vinatokea, kuna upinzani unatokea. Unapokuwa mtu wa maombi kuna vita inanyanyuka kwenye maisha yako. Unapokuwa mtu wa maombi, ghafla huwa kuna vita inanyanyuka. Inaweza kanyanyuka kwenye ndoa yako, inaweza kanyanyuka kwa wazazi wako, inaweza kanyanyuka kwa marafiki, kwa majirani, hata kwa bosi wako, kwa sababu una uchokozi wa ufalme wa mbinguni. Shetani anachotaka kufanya nini? Aumize nafsi yako iname, afu akupige sawa sawa. Na watu wengi wameshindwa kuelewa hilo eneo, na hata waliookoka wameshindwa kuelewa, na kuna watu wameokoka wameshindwa kuelewa namna ambavyo shetani anaweza akatumia hiyo njia, kwamba anafikiri kwamba jambo linalompata yamkini kwamba anakosoa kwa kuonewa. Hiyo ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni vita ambayo mtu huyu anakuwa nayo. Hiyo ni vita ambayo mtu anakuwa nayo. Unapokuwa na viwango vikubwa vya maombi, ndivyo ambavyo vita inaongezeka kwako. Watu wanafikiri kwamba akiendelea kuomba kwa bidii sana vita inapungua. Simaanishi kwamba uache kuomba. Yaani unapopiga ule msitu, unaposogea mbele, vita itaendelea kupungua na kuisha. Na hata wakati mwingine maneno yatanyuka ya uongo kwa ajili yako, na hata watu wengine watakusema kwamba wewe ni mtu wa ajabu, maana shetani atakutengenezea mazingira sababu unaomba. Anaweza kutafuta namna ambavyo anaweza akakurudisha nyuma Na akakuletea chuki ndani ya moyo wako, moyo ukawa unauma, afu ukashindwa kuomba, shetani akashangilia, sasa nimeshampiga. Anatumia roho za uchungu kumuumiza mtu asije akaomba tena. Asema zitambueni hila za nani? Za shetani. Zitambueni hila za shetani. Maana shetani ni mjanja kweli kweli. Ni mjanja kweli kweli. Wanaofikiri kwamba watu wanakuletea shida, kumbe sio watu. Shida ni nini? Huduma yako iliyoko ndani inatafutwa. Wanataka usije ukaomba. Utakwazwa na marafiki na ndugu kwa sababu ya kutafuta uso wa Mungu. Hata kabla hujaokoka vitu kwa vikupata, lakini baada ya kuokoka unashangaa kuna vitu vinaanza kuonekana kwako. Kuna watu wanakuchukia, kuna watu wanakusema ovyo, kuna maneno yananyanyuka ambayo sio ya kwako. Hiyo ni vita. Lazima tutambue hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni ufunguo, yana uwezo wa kufungua. Maombi yanafungua mahali ambapo kumefungwa. Maombi yana uwezo wa kufungua mahali ambapo kumefungwa, yanafungua. Hata kama hujaona jambo limejibiwa, wewe endelea kuomba tu. Hata kama unaona kuna jambo halijaenda sawa sawa, wewe endelea kuomba tu, endelea kuomba, endelea kuomba, usikate tamaa. Hata kama hujaona jambo limetokea, endelea kuomba, usije ukakata tamaa, endelea kuomba. Hakuna maombi yanapotea katika ulimwengu wa roho. Hata kama Mungu hajajibu sahihi, maombi yako hayapotei. Mungu ataenda kujibu kwa wakati na majira yake. Nilete neno linalotoka katika Wafalme wa Pili, neno linalotoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili ile sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Neno la Mungu katika Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6 nasema hivi: siku hizo Hezekia akaugua akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, sikia, akamwomba Bwana, sikia, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika ukweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla ya Isaya hajatoka katika mji, wakati neno la Bwana likamjia na kusema, rudi ukamwambia Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumba kwa nyumba, nyumba kwa Bwana. Tena nitazizidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Sikia, umesoma sawa sawa Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Anasema Hezekia akiwa katika hali ya kuugua. Hezekia alikuwa ni mkamilifu, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Biblia inasema Hezekia alikuwa anaumwa sana, akaugua sana, na wakati anaendelea kuumwa aliendelea kumwomba Mungu, hakuacha kumwomba Mungu. Na tunaona kwamba anasema katika hatari, alikuwa katika hatari ya nini? Ya kufa. Hezekia alikuwa katika hatari ya kufa na alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Lakini sikia, neno la Mungu likamjia Isaya likamwambia kwamba ukamwambie Bwana sema hivi, tazama hutakufa, utapona. Neno la Mungu linatumwa kwa mtumishi Isaya, linakuja, anaanza kuambiwa kwamba Hezekia, tengeneza maisha ya nyumbani kwako, tengeneza mambo yako, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Sikia, Bwana Yesu asifiwe. Sikia, ngoja kama hujanielewa sasa. Asema siku hizo Hezekia akaugua akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Sikia, anatumwa, anaambiwa kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako. Malaika ametumwa. Ametumwa na nani? Nabii Isaya ametumwa na nani?
Na Mungu mwenyewe. Kwa nini anamwambia Hezekia, tengeneza mambo yako, utakufa wala utapona? Ni Mungu mwenyewe anasema. Afu mara ghafla Hezekia akaingia kwenye nini? Sema maombi. Sema akaingia kwenye maombi. Hezekia akaingia kwenye maombi. Anasema aliomba sana sana. Hezekia akaomba kwa mzigo, akaomba sana sana, akaomba akiwa anajimimina mbele za Bwana. Sikia, Hezekia alikuwa na sababu ya kusema, tazama nilivyoenda mbele zako Bwana, tazama nilikuwa nikifanya kazi yako, tazama nilikuwa mtumishi wako, Mungu wangu na baba yangu, ninaomba uniponye, naomba unifungue. Hezekia anaendelea kulia sana sana mbele za Bwana, anamwambia Mungu, naomba uniponye, Mungu naomba unisamehe pale ambapo nilikukosea, nisamehe. Tazama ametangaziwa kifo, malaika huyu nabii ametumwa, nabii Isaya ametumwa, lakini tazama Hezekia anageuka ukutani, anagomea roho ya mauti, anaiambia mauti, sitakufa. Alafu akaona mauti imekuja, anageuka anaenda mbele za Bwana, anamwambia Bwana, tazama nilivyoenda mbele zako, wala sikuacha kuifanya kazi yako siku na mchana. Oh, Mungu wa mbingu na nchi akasikia, akasema, akatuma, akamwambia kwamba tazama nitakuponya. Kwa Mungu, unapoomba Mungu anaghairi mabaya. Kama roho ya mauti ilikuwa karibu, unapomwambia Yesu, roho ya mauti isinikaribie, hata kama unaumwa. Kama Hezekia alighairisha mauti, akaiahirisha mauti kwa nini? Kwa kumwomba Bwana kwa kutumia nini? Maombi yake. Kwa hiyo unapoomba maombi yanaahirisha roho za mauti, na hasa unapomwambia Bwana, lakini uwe na kibebeo cha sababu cha kusema, tazama mimi ni mtumishi wako, mimi naitenda kazi yako. Sikia, Hezekia hakufa. Kilichosababisha nini? Maombi. Amen. Unapomsihi Bwana Yesu anaghairi mabaya kwa maombi yako. Yesu ghairi mabaya kwa maombi yako. Hata kama ulipanga roho ya mauti, Mungu anasikia, anasema akasikia maombi ya Hezekia, akamwongezea miaka mingapi? 15. Hezekia akaendelea kudunda. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi nyumbani mwa Bwana akiwa mzima, hakuna mahali kunauma, hakuna changamoto, hakuna shida tena. Hezekia akawa mzima. Ndio maana naweza kusema kwamba maombi yako ni ufunguo wa kufunga na kufungua. Haleluya, haleluya, kanisa la Bwana. Maombi yako ni ufunguo, yana uwezo wa kufungua, yana uwezo wa kufunga, yanaweza kasababisha watu waliosimama kwa ajili ya kupigana vita na wewe, na vita hiyo ikanyamazishwa kimya. Wao wanapigana kimwili na wewe, wewe pigana kwa njia nini? Maombi. Kuna maombi ya vita. Usiombe maombi ya kawaida kawaida wakati uko kwenye vita, utapigwa. Moja, lazima utambue uko kwenye nyakati za vita au nyakati za amani. Unapokuwa kwenye maombi, lazima utambue majira ulio nayo ni wakati wa amani. Ndio maana kuna wakati mwingine unaona kabisa usiku wako sio sawa sawa, na hata kama ukilala usiku unaota ndoto za ajabu. Unaota mtu anapigana na vitu, anapigana na falme, kuna maroho yanamfuatilia, kuna maisha, kuna vitu vizito vinafuatilia maisha yake. Ujue kwamba kumbe kuna roho ya kupigana vita, na kwa sababu wao wameamua kupigana vita na wewe, na wewe waanzishie vita ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hao wachawi na mizimu na mapepo, kwa sababu wameamua kupigana vita na wewe, na wewe waanzishie maombi kwa kadri ya kupigana nini? Vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia alikuwa ni mwanadamu. Hezekia alipewa taarifa ya kifo. Hezekia aliumwa kama unavyoumwa leo. Hezekia alikuwa na changamoto, alikuwa na familia yake, akafikiria watoto wake, akafikiria mke wake, akafikiria kazi ya Mungu, akafikiria mambo hayajakaa sawa sawa. Akamwambia, tazama nilivyoenda mbele zako Bwana, tazama nilivyofanya kazi yako, ninaomba Baba, naomba Bwana wa mabwana. Akageuza kichwa chake ukutani, akakigomea Kifo akasema sitakufa. Sikia, akaomba afu akaomba akaomba sana sana. Aliomba sana kwa mzigo. Unapoomba kwa mzigo, miamba lazima iachie, madhabahu lazima ziachie, mapepo lazima yaachie, kuzimu lazima iachie, na lazima utaona result yake, utaona hayo matokeo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu jasiri hapa mwenye nguvu ya maombi. Usiombe maombi ya kupapasa papasa, usiombe maombi ya hisia, usiombe maombi ya kuhisi vitu. Omba maombi yenye ukweli ndani yake na kumwambia Bwana, vita hii si ya kwangu, pigana vita mwenyewe, maana mimi siwezi. Na unapoomba usiende mbele za Bwana ukiwa na huzuni. Watu wanapoenda kwa habari ya maombi wanaingia kwa kulalamika, wanaomba kwa sababu ya stress ya maisha alionayo, anaomba kwa sababu ya msongo na changamoto alizonazo, na anapoomba anaomba kulingana kwa hali ya mwili wake na kujihurumia yeye mwenyewe. Amen. Usijihurumie. Yesu alituhurumia miaka 2000 iliyopita. Shida zako Yesu anazijua, changamoto zako anajua, mapito yako anayajua. Jimwage mbele za Bwana na kumwambia Bwana, ninajua kuna jambo utalifanya. Maadamu nimekuomba lazima nitafunguliwa. Kama nimeomba samaki hutanipa nyoka, kama nimeomba samaki hutanipa nyoka, kama nimeomba mkate hutanipa jiwe. Maana Mungu unapoomba hicho ndicho ambacho anachokupa. Ukimwomba jambo lolote mwambie. Nilisema kwamba kuna watu wanafikiri Mungu anagawa vitu vikubwa vikubwa tu. Mwekee Yesu bajeti yako, mwambie bajeti yangu iko hivi. Mwambie bajeti yako ya nguo. Mwambie Yesu, niwekee bajeti yangu ya nguo, bajeti yangu ya viatu, bajeti yangu ya gauni, bajeti yangu ya nguo nzuri za kuabudu Bwana. Maana nguo zako ni ibada, nguo zako ni madhabahu. Unapopendeza Yesu anatazama ndani yako. Unapong'aa unasema Yesu yuko ndani yake, si ndio? Sema muoneni, tulisema kuna walokole na waliookoka. Walokole ni lugha ya kihuni kwamba hawa ni walokole tu. Aliyeokoka ana Yesu. Mlokole ni lugha, ni neno ambalo haliko hata kwenye Biblia. Mlokole liko mwongofu na aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwombe Yesu jambo lolote unalotaka. Andika bajeti yako, mwambie Yesu, ninataka bajeti yangu ikae mwaka huu, bajeti ya nguo, bajeti ya chakula, bajeti ya mavazi ambayo nimesema, bajeti ya elimu ya school fees ya watoto wangu, bajeti ya nyumba naenda kujenga. Watu wanaomba vitu vidogo vidogo, mtengenezee Yesu bajeti yako. Unapotengeneza hiyo bajeti yako, Yesu ataiangalia bajeti yako. Utaniuliza ni fedha itatoka wapi? Mimi sijui, lakini nachojua kwamba Yesu lazima atakupa fedha ya kutumiza hicho ambacho unahitaji kufanya kwenye maisha yako. Atakupa hizo fedha. Mungu ana watu wengi, anaweza kuwatumia watu. Biblia inasema kwamba Mungu hainua watu kwa ajili yako, atawainua walioko kaskazini, kusini, mashariki na magharibi kwa ajili yako. Mungu atawainua watu walioko ndani ya nyumba yako na walioko ndani ya nyumba yako. Kusikia, Mungu hajawahi kushuka akakuletea fedha. Anawainua watu wakupe taarifa njema. Tengeneza connection kwa jina la Yesu. Haleluya! Tengeneza connection kwa jina la Yesu. Tengeneza connection kwanza na Yesu. Tengeneza connection yako na nani? Na Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Maombi yanafungua. Maombi yanawezesha. Maombi yanabariki. Maombi yanainua. Takasa maombi yako. Takasa njia zako. Na usiombe kwa mashaka. Omba, omba, omba sana sana kama Hezekia na kumwambia Mungu, niko hapa, naomba nisaidie. Nataka nikwambie, ukiwa mtu wa maombi hutakuwa kama ulivyokuwa jana. Kuna viwango vya kiroho lazima utavuka. Kwa nini unapotaka kuomba unasikia usingizi? Kwa hiyo unapotaka kuomba unasikia kuchoka? Kwa sababu shetani anapigana usije ukaomba. Anapigana na wewe usije ukafanya nini? Ukafanya maombi. Anapigana na wewe usije ukafanya maombi kabisa. Juzi tulikuwa na mtumishi hapa, Huko Kulangwa kwenye misioni yetu kwa ajili ya huduma, mtoto mdogo tu, tulikuwa na maombi yanayosema, wale waliofuatilia kwenye FB, kwenye mtandao moja kwa moja live, tulisema tibua tibua, tifua tifua kwa jina la Yesu. Ilikuwa ni kutibua tibua, kutifua, kupiga. Uwanja ulikuwa utoshi. Mtoto mamake ni mwombaji, tena mama anaomba kweli kweli na ni mtumishi vizuri, lakini mtoto kakamatwa. Mtoto darasa la 6. Tulimwingia huyu binti kwa sababu mamake ni kiherehere, anaomba sana, ili iwe rahisi kumpiga mama yake na dada zake na ndugu zake na uchumi wao na baba yao azidi kulewa na mambo yazidi kuharibika. Kwa hiyo shetani anachofanya, anataka kuua huduma ya mtu, anatengeneza, anaingiza roho kwa mtoto uliomzaa. Afu mara ghafla mtoto yuko anageuka kuwa mwiba na amejificha. Na tulisema maombi ya kutibua tibua, vikatibuka ambavyo vilijificha. Bwana Yesu asifiwe. Yakisema ni muda mrefu, tukaendelea kuomba. Yakasema sisi tulishamchukua muda mrefu, tuko naye kuzimu, tuna mikataba mikubwa sana, haikuwa rahisi kama unavyofikiri. Nilikumbuka mtumishi tukaongea kwenye gari, nikamwambia Bwana, huduma tuliyofanya ni kama ile ya miaka 1900, 2004, 2003. Kwa hiyo ukikemea pepo wengine kwa tunajifunza si huduma, masaa 7 pepo alitoki. Tumetubu, tumeomba toba, sio kwamba tulikuwa darasani. Ilikuwa ni darasa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Mnakemea mpaka koo linakauka, afu mnaangaliana. Waliochoka naambia kama umechoka nenda nyumbani. Kwa hiyo mwisho wa siku mnakuta mko wawili au watatu. Afu ndio baadaye pepo linafanya nini? Linatoka. Na likitoka lirudi tena, yani tayari ameshafunguliwa moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Hasa hii ya juzi yalikuwa ni majeshi. Tuliendelea kufanya ibada, tukaendelea kufanya maombi. Baadaye, baada ya masaa kama mawili hivi, maana kwa shughuli sio ndogo, anatembea anaangalia tu angani. Tumeingia kwenye toba, tumeingia mikataba. Tulivyoruhusu malaika kutoka mbinguni wapigane vita, ndio yule binti akafunguliwa papo, akanyanyuka, akazungumza siri na akasema kuna vingine nimeambiwa nisiviseme. Tukamwambia sema. Bwana Yesu asifiwe. Alisema mambo mazito, anasema namna ambavyo maombi yanavyofanya kazi. Uwe mtu wa maombi. Unapoomba ufalme wa giza unapigwa. Unapoomba nguvu za giza zinaachia. Unapoomba roho ya uchawi ya yule mtoto ilitoka, maana alikuwa amebebeshwa roho ya uchawi, akafunguliwa. Kwa maombi yanasababishwa na imani yako. Unapokuwa na imani ndivyo ambavyo maombi yako yanazidi kubarikiwa na yanazidi kuwa na nguvu. Una nguvu unapokuwa na imani, imani itendayo kazi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia ambayo tumesoma katika Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. So Hezekia alikuwa katika hali ya kuugua, alikuwa kwenye changamoto. Nakumbuka mama mmoja tunafanya naye maombi, ni mwanamombi mwenzetu, mtoto wake wa form 2 wa form 3 akaumwa sana sana sana. Tukapanda madhabahu tukaendelea kuomba akiwa Muhimbili. Tumeendelea kuomba kwa ajili ya yule mtoto, hali ikazidi kuwa mbaya. Sisi tuko madhabahu tunaendelea kuomba, mama yuko Muhimbili. Sasa akawa yuko kwenye chumba cha ICU, okay? Cha ICU pale amewekwa pale kwenye mapumzisho private, amekaa pale, amelazwa pale, hatambui anayeingia wala anayetoka. Amewekewa ile mashine ya kupumulia, afu zile alarm zinapiga ti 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 ti, kale ka kompyuta kale ka mashine kanapiga, hajitambui. Sasa mama akiwa ameketi pale, ile mashine kaziba, ile makohozi yakaziba. Yalipoziba hewa ikawa haipiti, namba zikaanza kushuka, kwamba kushuka kwenye viwango fulani vya uhai Mpaka eneo fulani kwamba anaenda kufa sasa. Mama yule akasema kama Hezekia, mwanangu hutakufa kwa jina la Yesu. Maana anaangalia kwenye ile skrini, te alam te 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 te, ile grafu inaendelea kushuka, ile grafu inaendelea kushuka. Akaisimamisha grafu, akasema kwa mamlaka niliyopewa na Yesu na kusimamisha ewe grafu, mapigo ya moyo wa mtoto wangu hayatashuka ili afe. Nitamwangalia. Akaita nesi, haonekani. Anaita daktari, haonekani. Oh, muda wa kuona wagonjwa na kuangalia haupo. Mama yuko na mtoto, grafu inashuka. Oh, makozi yameshapita kwenye njia ya hewa. Mama huyu akaanza kusema, ninakuomba ee Bwana, mwanangu wa kiume wa pekee, Mungu ulionipa, ninaikataa mauti. Mimi ni mtumishi wako, tazama, nasimamisha roho ya mauti, nasimamisha hiyo pumzi ambayo shetani anataka kuishusha chini. Mama yule akagoma, akaendelea kusimama, akasema, mtumishi, niligomea mauti, nikakamata uhai wa mwanangu, nikaambia fulani utakufa, nikaashiria damu ya Yesu kwa hasira ya Roho Mtakatifu. Sikuanza kulia mama mwanangu, sijui Yesu nisaidie. Mimi niliingia kwenye maombi ya vita. Mara akashangaa ti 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 ti, iko kwenye tano, ikastop kwenye tano pale, napiga hivi. Madaktari ndio wanakuja, titi wanashangaa, huyu ana collapse, huu mwili wake unakuwa expired sasa hivi, imekuwaje? Anashangaa, haijawahi kutokea, mashine imetulia kwenye tano, mama anaendelea kuomba yule. Anasema mara ghafla wakachomoa haraka papo, akabandika leo mrija mwingine ikapanda, ndio yule mtoto akaendelea kuhema, akaendelea kuhema. Sikia, mama akalia sana sana mbele za Bwana kama Hezekia, akaigomea mauti. Hezekia aliambiwa tengeneza mambo ya nyumbani kwako, tengeneza mambo ya nyumbani kwako. Kama una watoto watengenezea ada zao vizuri. Kama hujaandika urithi, andika urithi vizuri. Kama hujamtengeneza na mke wako, kaa naye vizuri, ingia kwenye toba, mtengeneze ndani ya nyumba yako. Tengeneza mambo ya nyumbani kwako, maana saa ya kufa imefika, hutapona. Umesikia? Anaambiwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Naomba mtu anielewe hapo ili ujifunze kitu. Hezekia anaambiwa na Mungu mwenyewe. Sikia, aliyotoa taarifa ni nani? Si ndio? Mungu mwenyewe, si ndio? Kamtuma nabii nani? Isaya. Isaya analeta taarifa. Anapoleta taarifa Isaya, Hezekia anakata rufaa. Rufaa ya namna gani? Maombi. Kata rufaa ya maombi kwa jina la Yesu. Kata rufaa ya maombi kwa jina la Yesu. Oh, Mungu ni wa ajabu sana. Inawezekana amesema jambo kwako, lakini ukimwomba Mungu anaahirisha, unapewa kile unachohitaji kwa jina la Yesu. Maana yeye ni baba yetu, ana uwezo wa kuahirisha, ana uwezo wa kubadilisha system, ana uwezo wa kubadilisha direction ya upepo, ana uwezo wa kubadilisha maisha yako, ana uwezo wa kubadilisha mwili wako, ana uwezo wa kufanya chochote, ana uwezo. Huyu Yesu ana uwezo hata kwako leo, ana uwezo. Sikia, najifunza hizi habari nzuri na nzuri kweli. Akamwambia hivi, sikia, akamwambia basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, akamwomba Bwana akasema, nakusihi. Alitumia neno nini? Nakusihi. Nakusihi ni neno la kuhurumiwa, ni neno la juu, ni neno lenye viwango. Nakusihi unisamehe nimekukosea. Ni neno ambalo unaingia mpaka kwenye mipaka ya moyo wake. Akamwambia kwamba nakusihi, akasema kwamba nakusihi. Kwa hiyo unaona moja kwa moja, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambia Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuiona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana, Tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa tena, nitakuwa kwa wewe na mji huu, na nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Kwa alilindwa pamoja na nyumba yake, alilindwa pamoja na mji wote, alilindwa pamoja na mji wake na eneo lote na nyumba yake na maisha yake. Sikia, kuna Mungu Hughairi mabaya. Ndio maana kuna wakati mwingine gomea roho ya mauti. Ndio maana kuna wakati mwingine shida kama zigomea, zigomee. Mwambie Bwana Yesu, tazama ninavyosimama mbele zako kwa maombi. Mateso haya ninayopita mpaka lini? Shida niliyo nayo mpaka lini? Mara ghafla Mungu atasikia mbinguni, atamtuma malaika, atatuma malaika watakuja mbele zako, watakuja kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto, watakwambia sasa maisha yako yamefika mwisho, hutateseka tena, utakula unachotaka, utavaa unavyotaka, utaishi unavyopenda, lakini katika ukurasa wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Apige makofi na vigelegele aliyokombolewa na damu ya Yesu, anayejua kwamba kwa Yesu yote yanawezekana, kwake aminie, kwake Yesu yanawezekana. Usiombe maombi ya chekechea, maombi ya upako na ya mamlaka. Nimejifunza kitu, Mungu Hughairi sema mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ana ghairi mabaya. Pote ile ambalo wakikusema vibaya, songa mbele kwa jina la Yesu. Nimesema unapokuwa na maombi, vita inanyanyuka. Unapokuwa mtu wa kiroho, mizimu itanyanyuka. Nimesema hata ndugu yako wa damu anaweza akakuudhi, hata mume wako na mke wako anaweza akageuka, au watoto wakageuka, ili mradi kwamba tu kuumiza moyo wako. Na kama wewe ni mtu wa mambo, utasema kwamba ninajua kwamba hili linalotokea si kwamba fulani anatafutwa, ni mimi natafutwa. Shetani nimeshakugundua na hila zako, ninakupiga kwa damu ya Yesu. Unataka niendelee kuangalia moyo unavyouma, kumbe ni shida, mimi ndio naotafutwa. Wenye maarifa ya kiroho wanapoona vita imetokea, haangalii vita ya mtu, anajua vita inayokuja sababu yeye ni wa kiroho. Anaanza kupangwa vita, anapangwa vita, anamwambia shetani, najua ni baba wa uongo, ninajua unafuatilia maisha yangu, achia mipango yangu, achia baraka zangu, achia maendeleo yangu. Anasimama, hataomba maombi ya kawaida, maana ni vita ulio nayo. Vita si ya kwako, vita ni ya Bwana. Hata kama vita imenyanyuka, sema sio ya mtoto wangu, wala ya mume wako, wala ya watoto wako, wala ya uzao wako. Wewe songa mbele, sema vita hii ninatafutwa, kwa sababu ninapiga fire, ninaupiga ulimwengu wa roho giza, nimekutambua shetani. Na ukimtambua shetani na mazingira yake huwa anakimbia. Unashangaa ile roho mbaya ya wale watu inawatoka, wanajiuliza hivi ni nini kwa tukifanya kwa huyu mtu? Lakini ukiendelea kuwa na mzigo, kila siku utakuwa ni mtu wa kulia, kila siku itakuwa ni maombolezo, kila siku itakuwa ni changamoto kwako. Vita si ya kwako, vita ni ya Bwana. Haleluya! Songa mbele, vita si yetu, vita ni ya Bwana. Jifunze kuvumilia, hata kama Mungu hajajibu, jifunze kuvumilia. Niliwaambia mimi nilikaa miaka 7 namuomba Mungu lakini sipati majibu. Miaka 7. Mtumishi anajua. Miaka 7 tumetoka naye mbali sana. Nafanya mambo makubwa, ishara na miujiza inafanyika, watu wanaponywa, wenye HIV wanaponywa. Alikuja akanishuhudia hata mwaka juzi alinishuhudia yule mama. Hasa unajua kwa kijana mdogo ule kuniombea, nilikuwa nimetoka naishi Kagera, nimekuja hapa mjini, nilikuwa na HIV, uliponiombea nikapona, kwenda kupima sikumwambia mtu yoyote. Nimekuja kuambia leo kwamba mwaka fulani na tarehe fulani uliombea nikapona. Lakini mimi sikujua. Pamoja na hayo yote yanayofanyika, lakini Mungu alikuwa hajajibu mambo yangu ya kimwili. Nikirudi nyumbani njaa iko pale pale, nalala na njaa. Hakuna mtu anasema hata mtumishi shika hata hela ya mkate, hakuna. Fungu la 10 likitoka, Yona na mtumishi Jafe, sadaka hii iwaelekeze mtumishi Jafe na Yona na mtumishi Jafeti na Mwenda sio na nani, kwamba yani wanaona kama mimi ninavyo sana na upako nilionayo, sina shida. Lakini kirudi nyumbani njaa.
Sikuwahi kulia, sikuwahi kusononeka. Siku moja nikanywa maji, kikombe kikubwa cha maji ya kikombe cha kupiga mswaki kile, tumbo likalia, afu nikalala kitandani nikalia mwenyewe. Kodi nadaiwa, kodi ya nyumba, mwenye nyumba anataka kunifukuza, chakula sina, Yesu ananitaka nifanye kazi yake. Afu saa 9 watu wanapigia simu, tumekusubiri, tumeshafika, una njaa. Afu ukiomba Bwana awe nawe safari. Wamefunguliwa, mambo yamenyoka. Lakini sikuwahi kulalamika. Namwambia Mungu na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka kwa mwezi, kwa wiki nilikuwa nakula mara 4 tu kwa wiki chakula. Hizi zingine sili chakula. Hakuna chakula. Sasa ukiwa unapitishwa darasani ne kazi, kuna vitu vingine utaomba lakini kumbe unapitishwa darasani. Kwa nafikiri ukiomba unajibiwa tu, kuna vingine unapita darasani. Hezekia usije ukafikiria aliomba hivi hivi. Kuna madarasa mengi alivuka. Ndio maana alipoomba Mungu akamsikia. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kabisa. Siku imefika, hali imekuwa zidi kuwa mbaya. Nikamwambia Mungu, kama ni hali kufanya kazi yako kama mtumwa namna hii, afu hali yangu ikiwa namna hii, nafanya kibarua, nafanya kazi mahali fulani, wenzangu wote wanalipwa fedha, mimi naambiwa kwamba wewe imbele utachukua kesho kutwa jioni. Wenzangu kwa nafanya kazi ya treatment ya mbao pale Tanskan. Kuna kiwanda ilikuwa pale Mangula pale Mwenge, Tanskan, na titi zile mbao. Naambiwa wewe chukua, jioni wanalipwa. Mimi nikienda kwenye meza naambiwa, yule bosi anasema, wewe utachukua kesho kutwa jioni, sio kesho, kesho kutwa jioni. Kesho kutwa jioni naenda naambiwa hela, mpaka nyingine nimedhulumiwa. Bwana mimi sipewi hela, nyinyi mnapewa. Darasa. Nikamwambia wewe ni Mungu yupi? Unaona nyamaza kimya. Ninafanya kazi, ninakutumikia, nafanya kazi mpaka saa 11. Naondoka naenda kanisani kwenye vipindi vya maombi, nakutana na watu nawafanyia maombi. Mungu, afu nalala na njaa. Angalia nilivyochoka. Nikirudi nyumbani mimi nalia sana sana. Namwambia Mungu, kazi yako lazima isonge mbele. Sikuwahi kuhuzunika. Lakini kaje kafika mwisho. Nikamwambia Baba, nageuza macho yangu ukutani, siangalii tena huko. Bwana Yesu asifiwe. Nililia. Nikasema hivi, nirudi Singida? Nijipange tu nirudi. Mungu akasema urudi. Urudi. Nikaanza kupanga kabisa kitanda, nitauza kitanda, niondoke tu. Kwa sababu chakula kipo cha kutosha tu. Nitakula ninachotaka. Kwani nateseka huku? Kama kazi ya Mungu sasa huko ipo. Shetani na shetani mjane akwambia, hey, ipo nenda. Hata huko kazi ya Mungu ipo, nenda. Je, ni kusudi la Mungu kuondoka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niliendelea kuomba, nikamwomba Mungu siku hiyo nikiwa nimekata rufaa. Wakati nimelala, Yesu akanitokea live. Nakwambia live. Akanitokea mbele. Kwanza upepo ulipita mkubwa kwenye kile chumba. Mapazia yote yakaanza kutikisika, mengine mpaka yakaanguka, picha za ukutani zikaanguka. Nikasema hichi kitu gani? Nikaangalia nje, miti imetulia, lakini upepo unapiga ndani. Baadaye nikashangaa kuna nguvu, nilikuwa nimejilaza kwenye mto, nguvu inaninyanyua pap, nikakalishwa tap. Nikaambiwa, nataka nikuulize wewe, ugomvi wangu mimi na wewe ni kwa ajili ya chakula tu, kwa ajili ya tumbo? Yesu ananiuliza, ugomvi wangu mimi na wewe ni kwa ajili ya chakula tu? Naogopa. Akasema niangalie, sababu niliogopa kuangalia uso wa nani? Wa Yesu. Yuko kutani namna hii. Akaniangalia, akacheka sana. Alivyocheka, nilivyomwangalia nikajikuta nimepata amani. Haleluya. Nikasikia amani moyoni mwangu. Rabo Zakaria, sitasahau hiyo siku. Nikasikia furaha moyoni mwangu. Nikaona kama vile baba yangu alivyokuwa kabla hajafa, alivyokuwa ananiita mwanangu njoo, ananishika kwenye miguu yake nafarijika. Ndio huo pendo niliuona. Akaniambia, mwanangu, sikia nikwambie, naomba uniambie chochote unachotaka nitakupa. Miaka 7, lakini Yesu anatokea siku moja. Unajua nilieleza mama, nikaeleza 1 2 3, nataka hichi na hichi na hichi na hichi. Akaniambia sasa vyote mwanangu kwenye maisha yako nimeshavitimiza, hutalala na njaa.
Shika mkate. Nikaona napewa mkate. Kuona mkate, kumbe naona kama Biblia inapita kwenye mdomo. Mkate gani huu? Na kile baadaye naona kama natafuna kuna vitu vizuri. Akasema shika na haya maziwa. Nikakamata, nikaangalia, naona kama damu. Akasema hii ni damu ya Yesu. Nikanywa. Nilivyokunywa akaniambia kwamba kuanzia sasa nimekuweka kuwa mtumishi wangu wa kimataifa. Utahubiri kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Na isubirie ahadi ya Bwana aliyoniambia. Yesu akasema toka siku hiyo, toka usiku wa kuamkia kesho yake, naenda kwenye maombi na maombezi Ijumaa kanisani. Nilipoingia tu pale kanisani, watu wanapinduka, nikikukaribia unaanguka. Nikisogea madhabahu kulikuwa na watu wanaombea watu, nikisimama wale wanaombea watu nyuma wanaanguka nao, nalala chini. Kama unakumbuka Jeff wakapitiwa. Nikitembea kwenye vitu watu wanaanguka wenyewe, nguvu ile ya usiku ya Mungu. Kama mtumishi hajakaa sawa sawa na yeye chini. Nikamwambia Yesu, mpunguze nguvu kidogo, maana nitabaki mwenyewe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Toka siku hiyo nikaanza na shule. Kapiga simu, mtumishi, level yako ya shule? Nikamwambia darasa la 7. Tunakupeleka shule. Nitakulipia hela ya chakula, nitakulipia school fees. Mwingine anasema mimi nitalipa mavazi yako, mwingine anasema mimi nitachukua kulipa ada ya shule mpaka miaka utakapomaliza. Mwingine anasema kwamba mimi nitakusaidia kwa ajili ya chakula chako cha kila siku. Haleluya. Saa ya Bwana ikifika kwa maombi, maombi yako ni akiba. Nikaanza kuomba, nikaanza kusoma. Nasoma chakula kipo, nasoma ada ninayo, nasoma kodi ya nyumba mwingine ananilipia. Kila mtu amekamata eneo lake, maana Mungu wakati wako ukishafika, wakati wa Bwana ukifika, kila kitu kitaachia, kila kitu kitaachia. Nikasoma, nikamaliza, nikafaulu. Nikafaulu QT vizuri kabisa. Na alikuwa anafanya mkutano wa Injili, nikafaulu kwa muujiza wa ajabu. Nikaendelea na form 4, nikaendelea vizuri, nikafaulu. Oh, Yesu, Yesu, maombi. Yesu si mwanadamu hata aseme uongo. Kila kitu cha kwako unachokiomba hakiwezi kupotea. Jambo lolote unaloliomba halitakaa lipotee. Nataka nikwambie, haupotezi muda. Wewe endelea kuomba, iwe ni usiku iwe ni mchana, omba. Hakuna kitu kinapotea. Kila jambo linafanyika kwa wakati wake, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Yesu ana nguvu, anatutetea, anatuongoza, anatupigania, anatuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yu hai, yu hai. Haleluya. Songa mbele kwa jina la Yesu. Maombi ni ufunguo. Tumia ufunguo wako sawa sawa. Na ukiomba kuna vitu viandike, anza kuviombea kimoja kimoja. Omba vitu vizito na vikubwa. Omba bajeti yako kwa Yesu. Andika bajeti yako, mkabidhi Yesu chochote unachotaka, mwambie. Huwa unataka to be, unataka kuwa nani? Unataka kuwa na good family? Unataka kuwa na familia iliyo bora? Unataka kuwa na mume bora? Oh, wamama kwenye ndoa zenu muendelee kuwa na afya njema, muendelee kustawi kiuchumi na kiroho. Nakwambia maombi yamebeba maisha yako, maombi yamebeba dhahabu zako, maombi yamebeba tatizo. Moyo wa mwanadamu unapochelewa, kusudi linapochelewa, moyo ufanye nini? Huumia. Neno la Mungu limesema kabisa, kuna wakati mwingine maombi yakichelewa, moyo wa mtu unaumia. Usiwe na haraka. Vingine ni vya mwakani, vingine vya dakika 20, vingine vya dakika 10, vingine utaomba leo lakini itakuvusha kwa miaka 10 ijayo, kwa miaka 20 ijayo, kwa miaka 30 ijayo. Umeomba leo lakini vitakuwa akiba vya miaka 20, miaka 10, miaka 5, miaka 2 ijayo. Unashangaa wewe unavuka salama kwenye wakati mgumu, kwa sababu kuna akiba ya maombi uliyoweka. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuweka maombi ya akiba. Maombi ya akiba yakoje? Omba vitu vikubwa kwa Bwana. Hata kama umri wako hujafika, muombe Mungu. Muombe. Jambo la kwanza, muombe Mungu muwe na mahusiano mazuri. Muombe Yesu uwe na mahusiano naye mazuri. Yaani ukianza tu mwambie Yesu, naomba niwe na mahusiano mazuri na wewe. Kwa sababu yeye ni rafiki yako. Yesu ni rafiki yako. Kwa hiyo unapokuwa na mahusiano, ukimwomba na kusikia. Amen. Na mahusiano haya tunapozungumzia habari ya wokovu, kwamba nimeokoka, Na maswali mazuri. Baada ya hapo, omba vitu vyako vya akiba, yani maisha kama huna hicho kitu sahihi, mwambie Mungu ninahitaji. Kwa mfano, unapokuwa na umri mdogo zaidi, kwa mfano vijana ambao nyinyi ni wadogo, unaanza kuomba vitu hata kama hujaviona. Anza kuomba sasa. Anza kuomba vya baadaye, vitu unavyovitaka kwenye maisha yako, anza kumwambia Mungu. Na hata kuna wakati mwingine vitolee na sadaka. Vitolee na sadaka, unachopata napanda sadaka, mimi sijui, lakini ninachojua nitakutana nacho mbele. Mimi nakumbuka miaka 20 iliyopita au miaka 25 iliyopita, kuna vitu ambavyo niliviomba naviona sasa. Naviona vyote vimeshatimia. Vimeshatimia vyote. Vyote vimeshatimia. Niliviomba kama kipofu, niliomba kama mwenda wazimu, niliomba kama mwehu, niliomba kama vile nisema Mungu natamani siku moja niendeshe gari yangu mwenyewe. Nikiona magari yanapita niwashuhudie siku moja. Nikiona gari yanapita nasema Mungu najua hata na mimi siku moja nitaendesha. Niliomba. Havikutokea hivi. Lakini kwa akiba. Amen. Usiombe kama mtu asiyekuwa na future. Omba kama mtu mwenye akiba ya kuweka ghala yake ili msaidie mbele ya safari. Omba maombi yatakusaidia wakati umekaa unaumwa. Mwambie naweka maombi yangu ya akiba, inawezekana kuna wakati nashindwa kuomba. Ninaomba yale maombi yawe ni ya akiba. Jinsi unavyoendelea kuomba, ile chetezo yako ya maombi, kuna chetezo, yani kuna chetezo cha watakatifu. Kila ukienda maombi yako yanakaa pale. Kila ukiomba yanakaa pale. Kila ukiomba yanakaa pale. Unapoendelea kuomba, Mungu anakumbuka, anaenda kuchambua, anaangalia. Anaangalia kuna maombi hili aliomba mwaka fulani, aliomba ndoa, aliomba gari, aliomba watoto, aliomba uzao, aliomba hichi na hichi. Kwa hiyo unashangaa wewe, inawezekana ulishasahau, lakini Mungu hajasahau. Tunaomba mambo mengi tunayasahau, lakini Mungu hasahau. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingi sana umeviomba hujajibiwa, lakini kumbuka kwamba Mungu hajawahi kusahau. Na lazima vitatokea tu. Lazima vitatokea tu. Lakini Mungu hasahau. Yale ambayo uliomba mwaka jana, Mungu hasahau. Na usiseme mbona naomba usijibiwe. Songa mbele. Msaada uko mbele zako. Yesu yupo pale pale. Mambo yatakuwa mazuri. Jinsi ulivyo leo hutakuwa hivi kesho kwa jina la Yesu. Jinsi ulivyo leo hutakuwa hivi kwa jina la Yesu. Hutakuwa hivi kesho kwa jina la Yesu. Maisha yako lazima yatabadilika. Utakuwa ni mtu mwenye, utaitwa mbarikiwa, utaitwa mtu aliyeinuliwa. Mambo yako yatakuwa super. Kila utakalolifanya litabarikiwa. Mipango yako itabarikiwa. Kama ni mgonjwa utapona. Kama una changamoto zitaisha. Kama unapita kwenye mapito yatapita. Kama kuna watu wanakutesa watapigwa na Bwana, wao wanakufa. Walikutanguliza ufe kwa maombi yao na ibada zao za uchawi, wao wanakufa, wao wanasonga mbele. Wakati wao wanazikwa, wao wanasonga mbele. Wanasoma na jua. Oh, kuna watu wengine walikufa kwa ajili yako. Kuna wengine walipigwa wamekufa kwa ajili yako. Hujui. Maana walifanya fujo kuja kukuloga. Mavi kawageukia kwa maombi yako naomba, wakapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakapigwa. Wakapigwa kabisa. Kwa hiyo wapendwa, Yesu yupo katikati yetu, azidi kututetea, azidi kutuongoza. Songa mbele. Songa mbele kwa maombi yako. Iko damu ya Yesu itakuinua. Kila unapoomba amini kwamba umeyapokea, yote ni ya kwako. Yesu anatenda, yuko pale pale, atatuwezesha, atatuongoza katika kila jambo.
Ametenda maajabu.